Sema amen. Nipungie mkono hewani na Mungu akubariki sana. Naomba nipe basi ushirikiano na Mungu akubariki sana. Hebu piga kelele, mwambie Yesu asante kwa kweli hii ulionipa, na Mungu akubariki sana. Tunamuuliza Yesu, hivi ni wewe uliyehusika kuwachagua manabii? Hivi ni wewe ambaye uliyehusika kuwachagua manabii? Ukisoma katika ile Luka sura ya 16 ndipo nagundua huyu aliyepewa mamlaka, yeye anazungumza ukweli tu, hakuna uongo ndani mwake. Sema amen. Sura ya 16 Luka mstari wa 16 anasema Torati na manabii. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anazungumza, Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu kutangazwa. Tangu wakati ule habari njema ya ufalme wa Mungu kutangazwa. Ufalme wa Mungu kutangazwa kwa sababu tayari mwenye ufalme amekuja. Mungu akubariki sana. Toka wakati ule Torati na manabii vilikuwepo mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji. Mungu akubariki sana. Sasa tunamsoma Yohana Mbatizaji alikuwa ni nani? Sema amen. Mathayo sura ya 11 mstari wa Mathayo sura ya 11 mstari wa 11. Naomba nipasome. Anasema, amin nawaambieni, hajawaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Ina maana Yohana ni mwanadamu anayewazidi binadamu wote waliozaliwa na mwanamke. Sema amen. Wewe umezaliwa na mama na baba, basi utakufa, utapotea. Lakini Yohana alizaliwa na baba na mama, alafu alipozaliwa na baba na mama, Mungu akamtwaa akampeleka alikokuwa na jua, alafu akamleta mara ya pili. Huyo huyo Yohana akaingia katika tumbo la Elizabeti. Alipokaa katika tumbo la Elizabeti ndipo akazaliwa, akapewa jina la Yohana, tena akawa Yohana akiwa ni mbatizaji. Sema amen. Yeye ndio anazungumza, anasema anatengeneza njia, yeye anatengeneza njia kufunika na kufunga ukurasa wa manabii. Yohana ni Elia. Elia alikuwa ni nabii, alikuwa ni nabii ambaye aliyechaguliwa na Mungu. Anakuja kuzaliwa tena akiwa nabii, ndio anakuja kufunga kitabu cha manabii wote. Sema amen. Na ndio maana Yesu anasema manabii wote na Torati walikuwepo mwisho kwa Yohana Mbatizaji. Hebu nipungie mkono hewani na Mungu akubariki sana. Mpigie Yesu makofi ukimshangilia kwamba asante Yesu kwa kunifahamisha haya. Sema amen. Kwa hiyo Yesu anathibitisha kwamba Yohana sio mtu wa kawaida. Watu walimfanyia wanavyojua, wangemjua, wangejua Yohana ni mtu wa namna gani, wasingemkata shingo. Sema amen. Yohana ni mtu aliyezaliwa mara mbili. Alizaliwa katika nchi ya Mtishbi akiwa nabii Elia, akatwaliwa na Mungu, anakuja kwenye tumbo la Elizabeti, anazaliwa akiwa ni Yohana Mbatizaji, na huyo ndio anakuja kufunga kitabu cha manabii. Hakuna nabii tena kuanzia kwa Yohana mpaka leo. Ukimsikia mtu anajiita nabii, ni nabii wa uongo. Nimesema mimi mwanafunzi wa Yesu, watuletee udhibitishio na watuambie wewe ni nabii wa Mungu, ulithibitishiwa wapi? Kwa sababu Mungu alikuwa anatuma malaika, nenda kwa nabii Elia. Mungu alikuwa anatuma malaika, nenda kwa nabii fulani. Mungu alikuwa anatuma malaika, nenda kwa nabii fulani, nabii Yoeli, nabii Elia, nabii Isaya. Aliwatuma malaika mbalimbali kuwafikishia ujumbe manabii. Leo niambie, tuwaulize hawa manabii, huo ujumbe wanaojiita manabii ni nani aliwapa na mamlaka ya nani na kwa uthibitisho kwa nani? Kama hawana uthibitisho, ni manabii wa uongo wa shetani.